Mradi wa kilimo cha umwagiliaji wa mpunga uitwao Mwasubuya katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi huko mkoani Simiyu umeongeza tija kwa wakulima, ikiwa ni awamu ya kwanza tangu kupata pembejeo kutoka kwa serikali. Pembejeo hizo za kisasa ambazo zimetolewa ni pamoja na matrekta na mashine za kupigia mpunga ili kuwakwamua wakulima kutoka katika kilimo kisicho na tija, na matarajio yakiwa ni kumfanya mkulima kuvuna magunia 30 hadi 45 kwa heka. Huyu hapa ni Rema Evans.
Mradi huu umeanza mwaka 2013, lakini mwaka huu wameamua kufanya kisasa zaidi kwa kutumia mashine za kisasa, mbegu iliyo bora na kutumia njia za kitaalamu katika kupanda. Mpunga huu ulipandwa mwezi Januari mwaka huu na hivi sasa ni kipindi cha mavuno. Kama ambavyo unaweza kuona nyuma yangu ni wakulima ambao wanaendelea kuvuna.
Azam TV imeshuhudia wakulima wakivuna zao la mpunga ambapo wameeleza kunufaika na mradi huu.
Nawashukuru tu wale waliowezesha kutujali kupata mradi kama huu.
Tulipata hekari magunia hata 10. Sasa hivi hekari wanavuna magunia kuanzia 20 mpaka 30.
Tuunge mkono huu mradi. Mradi huu ni wa kwetu, mradi huu ni mzuri, utatusaidia. Njaa hatutaipata kama tukishirikiana na wataalamu wa mradi huu.
Licha ya wakulima kuona manufaa kupitia mradi huu, wataalamu wanasema malengo ya mradi hayakufanikiwa. Hapa wanaeleza sababu zilizokwamisha.
Maji, mvua zilizidi hapa katikati, kwa hiyo spillway maji yakawa yanatoka kwenye bwawa yanaingia kwenye mashamba. Hii ni kwa sababu leveling haijafanywa. Pia baadhi ya wakulima mbolea ilikosekana, walishindwa kuweka mbolea kwenye mashamba yao, mbolea ya kukuzia. Kwa hiyo hii nayo ilileta shida kidogo. Kwa wakulima ambao wameweka mbolea ilisaidia sana, ndio ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wameona changamoto hiyo pia na wamejifunza kwamba mwakani kwa hichi kilimo ambacho mavuno wamepata sasa hivi watafanya maandalizi ya kutosha ili mwakani wawe na package nzima. Swala la leveling serikali inashughulikia na imeshatupa taarifa kuanzia mwezi wa 7 mashamba yatakuwa yameshafanywa leveling, tutaanza msimu mpya. Tunaamini tutafanikiwa juu ya hilo.
Ili kuchangia gharama za pembejeo, wakulima wanatakiwa kutoa gunia moja la mpunga kwa kila hekari na kutumia mashine ya kupigia mpunga, mkulima anatozwa shilingi 1000 kwa kila gunia.
Baadhi ya wakulima katika mradi huu wa umwagiliaji wa Mwasubuya wamekwisha anza kuvuna mpunga wao. Wengi wao wamepata gunia 20 mpaka 25 kwa ekari moja, kitu ambacho kwao wanaona si haba licha ya kutofikia malengo ambayo walitakiwa kupata gunia 30 mpaka 45 kwa ekari moja. Kutoka katika mradi huu uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi, Rema Evans, Azam News.